Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Konki Master, bwana tumesikia bwana Rayvanny kashajitoa WCB.
Yeah, mimi nishasikia hizo tetesi kitambo. Kwa yeye kutoka ni maamuzi yake. Yeye ni mtu mzima, anajitambua, ni mwanamuziki mkubwa. Kwa kama kaona kwamba ana nguvu ya kujitegemea ni jambo la kawaida. Kwa wanamuziki wengi tu duniani kutoka kwenye lebo sio kwa sababu hata unaona hata nani ya lebo ya Lil Wayne walikuwepo akina Drake, akina Nicki Minaj, lakini wakazungumza friendly, Lil Wayne akawaruhusu wakaenda kujitegemea, kwa sababu Nicki Minaj naye ana lebo yake, alafu Drake naye ana lebo yake, akawa bless, lakini bado ni marafiki. Kwa hiyo kutoka kwenye lebo kwenda kujitegemea ni jambo la kawaida tu, lakini tu sipendagi mtu kutoka kwenye lebo kwa maugomvi, mabifu na vitu. Kwa mfano Fally Ipupa alikuwa chini ya Koffi Olomide. Ukija Awilo Longomba alikuwa mpiga drum kwa Koffi Olomide, lakini walitoka wakawa na muziki wakubwa. Kwa hiyo kutoka kwenye lebo sio jambo la kawaida Rayvanny alivyotoka Wasafi na vitu kama hivyo.
Watu wanampongeza Rayvanny kuondoka kwa amani tofauti na alivyoondoka Diamond, alivyoondoka Harmonize.
Ndio hicho ninachokizungumzia, unapokuwa kwenye lebo toka tu kwa makubaliano mazuri kama nchi zingine na vitu kama hivyo, lakini ukitoka kwa mabifu na nini na nini, ndio nimekupa mfano akina Fally Ipupa alikuwa chini ya Koffi Olomide, akatoka huyo hapo anaenda na wanazungumza na Koffi. Awilo Longomba alikuwa mpiga drum wa Koffi na akawa mwanamuziki mkubwa, na wengi na wengi ni hivyo. Kwa hiyo tujifunze kutoka kwenye lebo bila shari. Ushanielewa? Usishikwe masikio na watu ambao wakati huo una haso hawakuwepo. Ushanielewa vizuri? Hawakukusaidia hata hela ya kula wakati unaenda studio, lakini leo wamekuona unang'aa, wanakushika masikio. Tujifunze kwa hilo
Okay, wewe ni mmojawapo ya mwanafamilia wa WCB Wasafi. Tutegemee kuona kwamba Rayvanny baada ya kujiondoka kwenye lebo hiyo ya WCB Wasafi ataendelea kupata supporter kwa mameneja yake.
hilo, kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzoni, toka matatizo ya kesi yangu sijawasiliana na yoyote. Kwa hiyo mpaka anatoka hizo tetesi nilizisikia, na sasa hivi imekuwa official. Shana, nikaja nikasikia tena tetesi za Lukamba na yenyewe bado sijajua kama ni official kwamba naye katoka Wasafi. Kwa hiyo sasa kuna vitu vingi vinatokea mimi navisikia, lakini sasa sijapata kuhakikishiwa. Shana, na sijaonana nao wote hawa. Kama Lukamba tuliongea tu kwenye simu juzi kati tu hapo, nikaongea na DJ YLB, kwa hiyo hatukuzungumzia hayo. Kaongea na Romy Jones nikiwa Geita, akaniambia wewe umejificha sana jiji, nimekumisi, hebu njoo bwana. Shana, nikamwambia tulieni, mimi nitakuja. Kwa hiyo vitu vinavyotokea sasa hivi mpaka nipate uhakika. Kwa hiyo sipendei kuzungumzia kitu ambacho sina uhakika nacho.
Rayvanny alifanya vizuri sana akiwa record label ya WCB Wasafi, akapata na tuzo kubwa BET. Tutegemee kumuona Rayvanny akishindana na lebo zingine, especially kama lebo ya Konde Gang akiwa na lebo yake ya Next Level.
Ushindani Rayvanny ana uwezo, kwa sababu kwanza ni mwandishi mzuri, ni msanii ambaye ana melody tofauti tofauti, anaweza kufanya muziki wote yani. Sababu namfahamu vizuri dogo, mimi muziki naujua. Pili, alivyojipanga na Next Level amejipanga vizuri. Swala tu ni kwamba tusiwekeane jealous, kutaka kushushana. Tupush muziki, tushindane na mataifa mengine, sio tushindane sisi kwa sisi hapa ndani. Wa Nigeria wanabebana, akitoka underground wanamuinua wote. South Africa vile vile, ndio maana they are many, wako wengi. Lakini Tanzania utakuta sasa hivi labda kuna figisu zinaendelea juu ya Rayvanny ashuke, kuna figisu zinaendelea sijui fulani ashuke. Hatuwezi kufika kwa staili hiyo, kwa sababu tuwe na kitu kimoja. Na ndio maana Mbongo msanii yuko tayari asiende kula chakula kwa Shilole, akale sehemu nyingine, eti Shilole nitamfaidisha. Sasa yule unaenda kumuungisha, siku watu ukiumwa hakujui. Ushanielewa vizuri? Mimi nishakaa na Jux siku moja. Mimi nguo za Jux waga navaa, kama unakumbuka kipindi cha nyuma, African Boy.
African Boy.
Na mpaka akaniambia Gablazo, anambia na mtuma dogo anakuletea. Aliniambia neno moja Jux, bro, nakushukuru sana, unanisupport sana. Wasanii wengine wote wana wivu, hawataki kabisa kuvaa nguo. Unaonaga kuna msanii wote Tanzania anavaa nguo za African Boy?
Hapana.
Nakuuliza tu. Lakini yuko tayari akavae Nike,
Kavaa Adidas.
Adidas. Unashindwa kumsupport Jux na nguo zake za African Boy. Nakuuliza tu wewe, toka umetembea hapa Dar es Salaam hapa, msanii gani wewe umemwona kavaa t-shirt au nguo yote African Boy au kofia African Boy ya Jux?
Mashabiki zake tu.
Sasa msanii sasa ni mimi tu ndo waga na tena waga ananiheshimu, ananitumia kabisa. Anamtuma hata boda boda, peleka hizi nguo kwa bro. Na ananiambia bro, nakushukuru sana, waga una roho mbaya sana. Kwa hiyo kama inafikia hatua mtu ana nguo quality kama zile, wasanii wenzake amvai. Sasa je, kwenye mziki si mtaua? Na ndio maana wasanii wengi wanashinda kwa waganga.
Dubai hujaenda kwa muda.
Hilo kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzoni, toka matatizo ya kesi yangu sijawasiliana na yoyote. Kwa hiyo mpaka anatoka hizo tetesi nilizisikia, na sasa hivi imekuwa official. Shana nikaja nikasikia tena tetesi za Lukamba, na yenyewe bado sijajua kama ni official kwamba naye katoka Wasafi. Kwa hiyo sasa kuna vitu vingi vinatokea mimi navisikia, lakini sasa sijapata kuhakikishiwa. Shana, na sijaonana nao wote hawa. Kama Lukamba tuliongea tu kwenye simu juzi kati tu hapo. Nikaongea na DJ YLB. Kwa hiyo hatukuzungumzia hayo. Kaongea na Romy Jones nikiwa Geita, akaniambia wewe umejificha sana jiji nimekumisi, hebu njoo bwana. Shana, nikamwambia tulieni, mimi nitakuja. Kwa hiyo vitu vinavyotokea sasa hivi mpaka nipate uhakika. Kwa hiyo sipendei kuzungumzia kitu ambacho sina uhakika nacho.
Rayvanny alifanya vizuri sana akiwa record label ya WCB Wasafi, akapata na tuzo kubwa BET. Tutegemee kumuona Rayvanny akishindana na lebo zingine, especially kama lebo ya Konde Gang akiwa na lebo yake ya Next Level.
Ushindani Rayvanny ana uwezo kwa sababu kwanza ni mwandishi mzuri, ni msanii ambaye ana melody tofauti tofauti, anaweza kufanya muziki wote yani. Sababu namfahamu vizuri dogo, mimi muziki naujua. Pili, alivyojipanga na Next Level amejipanga vizuri. Swala tu ni kwamba tusiwekeane jealous, kutaka kushushana. Tupush muziki, tushindane na mataifa mengine, sio tushindane sisi kwa sisi hapa ndani. Wa Nigeria wanabebana, akitoka underground wanamuinua wote. South Africa vile vile, ndio maana they are many, wako wengi. Lakini Tanzania utakuta sasa hivi labda kuna figisu zinaendelea juu ya Rayvanny ashuke, kuna figisu zinaendelea sijui fulani ashuke. Hatuwezi kufika kwa staili hiyo, kwa sababu tuwe na kitu kimoja. Na ndio maana Mbongo msanii yuko tayari asiende kula chakula kwa Shilole, akale sehemu nyingine, eti Shilole nitamfaidisha. Sasa yule unaenda kumuungisha, siku watu ukiumwa hakujui. Shanaelewa vizuri. Mimi nishakaa na Jux siku moja. Mimi nguo za Jux waga navaa, kama unakumbuka kipindi cha nyuma, African Boy.
African Boy.
Na mpaka akaniambia Blaza, anambia na mtuma dogo anakuletea. Aliniambia neno moja Jux, bro, nakushukuru sana, unanisupport sana.